Bibi na mababu, nimekuja kwenu, naombeni mnisaidie. Nahitaji mnisaidie. Msitu wangu pamoja na bustani ninahitaji viwe salama. Nahitaji msaada wenu, kwa sababu kijiji kinahitaji kuvamia bustani pamoja na msitu. Nahitaji mnisaidie.
Ah, msitu pamoja na bustani haviwezi kuwa salama, haiwezekani. Watu kutoka katika ufalme wa kijiji cha giza wana nguvu maradufu kushinda msitu. Huwezi kupigana vita na msitu.
Nitaweza vipi kuusaidia msitu pamoja na bustani, enyi bibi na mababu?
Inawezekana, lakini kwa masharti, sharti ya kumwaga damu.
Enyi bibi na mababu, na kwa nini ni sharti gumu namna hiyo?
Kama unahitaji kuusaidia msitu pamoja na bustani lako, ni lazima ukubali kumwaga damu, lakini kama ukishindwa, unaweza ukashuhudia msitu pamoja na bustani vikiangamia.
Enyi bibi na mababu, sharti lenu nitalitekeleza.
Vizuri, kuna binti ataingia katika msitu, binti mwenye ujauzito. Ujauzito wake, mtoto aliyeko tumboni anafaa atolewe kafara kwa ajili ya msitu. Ili kumiliki nguvu, ni lazima tumwage damu ya mtoto mchanga. Huu ndio utabiri na maono ya msitu.
Enyi bibi na mababu, binti huyo nitampata wapi?
Msitu utampokea wenyewe, usijali. Hivi karibuni msitu unakwenda kufanya sherehe yake, sherehe ya kumpokea mwana aliyeko tumboni. Atakuja mwenyewe.
Asanteni sana enyi bibi na mababu, nawashukuruni sana kwa msaada wenu. Nimewaiteni hapa kuwajulisha kuwa nimeona utabiri. Kuna binti mwenye ujauzito atakuja.
Na huo ujauzito alionao itatakiwa yule mtoto aliyenaye tumboni atolewe kafara. Tumeelewana?
Malikia, msitu na bustani haviwezi kuwa wanyama kama unavyofikiria. Tutakuwa wanyama kiasi gani kama tutamuua mtoto ambaye hana hatia? Mi na wazo tumsaidie yule binti. Heshima yako haipingwi.
Unasubutu vipi kupinga utabiri wangu?
Huo utabiri umekosewa. Hakuna utabiri wa namna hiyo, hakuna utabiri wa namna hiyo.
Wewe kama nani unasema hakuna utabiri wa namna hiyo? Umelaniwa wewe na haufai kuishi katika huu msitu. Hivyo ondoka na uende mbali ukaishi katika msitu wa giza. Toka! Ondoka na uende mbali. Toka! Na yoyote atakayepinga amri yangu nitamwondoa katika bustani hii. Sijui mnanielewa?
Kulinda mwanangu, haijalishi ni nini kitakukuta. Kama mimi nipo hai, nitahakikisha unaishi. Kama mamako nipo, sitokubali kitu chochote kibaya kikupate.